Makiwa kwa familia ya naibu rais. Turejee mahakamani ambapo aliokuwa afisa wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki Stephen Soi atafahamu hatima yake tarehe 24 mwezi Novemba kwenye kesi ya rufaa iliyowasilisha mahakamani kupinga hukumu iliyotolewa baada ya kupatikana na hatia ya matumizi mabaya ya fedha wakati wa mbio za Rio nchini Brazil. Soi alikata rufaa dhidi ya hukumu hiyo ya kufungwa miaka takriban 15 gerezani ama alipe faini ya shilingi milioni 115, akisema hakukuwa na ushahidi dhidi yake. Kwingineko, hakimu Eunice Nyutu ameagiza mhariri wa mtandao wa TUKO kuzuiliwa kwa siku 5 bila kutozwa faini kwa kukiuka mahakama. Afisa huyo wa zamani wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki Stephen Soi, ambaye alihukumiwa mwezi Septemba mwaka wa 2021 kifungo cha miaka takriban 15 gerezani ama alipe faini ya shilingi milioni 115 kwa kosa la matumizi mabaya ya fedha kwenye sakata ya mbio za Olimpiki za Rio, amekosoa hukumu hiyo ya mahakama ya chini na kutaka mahakama ya juu kutupilia mbali hukumu hiyo, akisema hakukuwa na ushahidi dhidi yake. Kwenye rufaa yake, Soi amesema amepatikana na makosa kwa mashtaka ambayo hayakuwasilishwa dhidi yake. Alisema hafai kulaumiwa kwa kufutiliwa mbali kwa tiketi, akidai jina lake halikuwa kwenye kandarasi ya kuagiza tiketi hizo. Soi aliongeza kwamba hakuwa humo nchini wakati wa makosa hayo yalipotekelezwa na kwamba hakuna ushahidi kwamba alifanikisha kunufaika kwa baadhi ya maafisa wakuu. Hata hivyo, afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma ilipinga rufaa hiyo na kumtaka Jaji Esther Maina kushikilia hukumu hiyo. Uamuzi kuhusu rufaa hiyo utatolewa tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2022.
Now that is what you should be submitting before the High Court.
Yes,
Yes.
Kwingineko, hakimu Eunice Nyutu ameagiza mhariri wa mtandao wa TUKO kuzuiliwa kwa siku 5 bila kutozwa faini kwa kukiuka agizo la mahakama baada ya kukosa kuomba msamaha kwa kuchapisha habari ambazo zinakisiwa kutokuwa kweli. Pia hakimu huyo alikatalia ombi la mhariri huyo la kutaka asizuiliwe akisubiri amri kutoka mahakama kuu. Sarafina Robi, Darubini.